Jamani ya mjambo. Mi Pili wana ila moja jamani, nikiona kitu kinikera nafsi yangu lazima niseme initoke. Hapa na ujumbe, una ujumbe wa Aunty Thureyya Boutique, wala sitaki kwenda huku wala huku. Aunty Thureyya Boutique, wewe mashallah, maabaya yako ajab, maveli yako pia ajab. Lakini hebu punguza hawa maadvertiser. Hawa maadvertiser wapunguze kabisa. Waambua kitu kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na wewe mashallah vitu vyako vizuri. Sio tafuta tu mtu mmoja ambaye wajua wazi huyu mtu akiposti kitu watu wataona na lazima watanunua. Haya mambo ya kuwa mtu ankuja hata royal ya shilingi 100 haja jikwapa anuka vumba, wampa bubui wavaa, wafanya video waposti, mwingine yuaja hivyo hivyo, mwingine yuaja hivyo hivyo. Sisi kama wateja hatutaki mambo hayo. Hatujapendezewa kabisa na hiyo kitu. Mtu wa oda nguo ikija nguo yanuka vumba, hatutaki. Kama itakuwa nakukosea sorry, but hatujafurahia kabisa. Tafuta mtu mmoja permanent ambaye wajua wazi huyu mtu akivaa nguo akiposti watu tutaona na tutanunua. Jamani, narejelea tena, kitu kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza. Of course kitu kikiwa kizuri mtu akiona lazima atanunua. Si lazima kila mtu akufanya advertisement. Wengine bwana hawaogi. Tusidanganyane kabisa. Wengine hawaogi. Lazima niseme initoke. Hapa na ujumbe, una ujumbe wa Aunty Thureyya Boutique, wala sitaki
Hey, halo, hasbullah wa neema. Wanawake, tuliambiwa dawa ya mwanamke ni mwanamke mwenzie, eh? Mbona mna makasiriko? Thureyya ni mmoja tunaye na tunatamba naye, mtoto wa kike ana mbambamba. Mwanza kumchafulia jina. Kama una pesa za kulipa maadvertisers, kaa kwa kutulia, ujishikilie mtoto wa kike. Tafuta ma content creators wa kufanyia advertise vitu zako, acha umbea. Thureyya ni mmoja na tunatamba naye. Hakuna mtu ataenda kuvaa nguo, uende duka la mtu uvue nguo zote ubadilishe. Tunavaa juu ya nguo, hatuvai makwapa wazi. Hebu acha umbea, kama una pesa jishikilie, mtoto wa kike. Aka Thureyya ni mmoja.
Kuna mawaidha.
Naam.
Yeye nani alitukane Chimami? Kisha wasema kama mimi nataka ugomvi basi huna ugomvi uendelee mpaka mwaka ujao. Hiyo nini? Twashare mume mimi na yeye.
Hapana.
Wajuana mimi na yeye.
Unajua sasa, ngoja nikwambie Pili. Kwanza mimi hiyo video yako unaoniambia mimi niliona. Unajua kuna kuambizana na kuna ile ukamwambia mtu mpaka akaona kama labda hivi unavyonifanyia mimi sio sawa. Unaelewa? Kwa sababu Thureyya yajitahidi.
Kuelewa.
Kwanza nikwambie kama labda umiturea, mimi Thureyya namjua na dukani kwake nishapafika. Ushanielewa Pili? Na Thureyya sasa hii mpaka kutumia wasichana kumfanyia advertisement, ujue ni kitu ambacho yeye mwenyewe bado yuko katika sekta ya kusoma jinsi gani ya kufanyiwa ma advertisement.
Nakuelewa vizuri.
Thureyya hajui maana ya kufanyiwa advertisement. Nakwambia from experience, kwa sababu Thureyya of all the TikTokers, of all the people ambao wanauza maveli na nguo za kukodisha, alikuwa Thureyya hapendi nguo zake ziwekwe kwenye live ama zitangazwe kwenye ati kupiga mapicha na kuposti. Thureyya alikuwa ukitaka nguo yake yakwambia njoo dukani. Uende dukani ndo akufanyie akwambie sasa chukua hii posti, hizi zingine mtu akitaka design zake alikuwa hataki kabisa zionekane na watu wengine. Nini pale Mombasa alikuwa ukienda ukichukua nguo ujulikane hii ni ya Thureyya peke yake, isijulikane na watu wengine. Sasa hii yuko katika nini njia ya kunini ya kutaka kujua ni vipi watu wanafanya hizi advertisement, na akitaka hajapata mtu specific, kwa sababu watu walikuwa wanawatumia, alikuwa anatumia ma TikTokers wakubwa. TikToker mkubwa ambaye alikuwa wapenda sana kumtumia Thureyya ilikuwa ni Hijabi, kama wamjua Hijabi. Kama wasema labda sijui hatumii watu wenye kunukia labda wa nini. Hijabi alikuwa ni mtu wake peke yake ambaye alikuwa ukimwona Hijabi ameenda pale anaposti yeye peke yake. Anampeleka saluni, anampamba, anampatia kama ni veli, alikuwa mpaka anaweka events. Anaweka events za kutangaza maveli yake Thureyya. Thureyya hujawahi kuja kumuona ati kama ni ile mtu yaja kupost, hajui hizo mambo na kuita ma TikTokers. Na sasa hii Thureyya ndio yatumia ma TikTokers wadogo.
Na nikimaanisha matiktokers wadogo, si ati ni ule mtu ambaye ako na influence kubwa, labda ukakuta amechukua labda sijui wale matiktok. Yaani nikikwambia wadogo, wewe mwenyewe unaelewa, kama hivyo unavyoona kina BJ, kina Darafa, kina Kibz Moha, kina nani, yani yeye unaelewa, yani sahii kumbe ni kijumbe huyu, sauti lilikuwa sijui, hebu nenda na wewe bibi harusi mbichi, unaelewa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sasa hii ulivyomwambia ile nini, vile ulivyoongea, ingekuwa ni mimi ambaye labda ndo nimeenda pale nika advertise, I could have felt bad kwa sababu unaongea kwa kuwa, yani ulivyoongea uliongea kumaliza kwa kwanza, kipili pili unaongea kumaliza. Unafaa kwanza, ukija kwenye TikTok kuna watu tofauti utakuelewa. Kuna wale ambao wanaelewa mpaka kwa vikoto na kuna wale wanataka ustaarabu. Na ukienda kwenye biashara unafaa kwanza uelemee kwenye good impact yake yeye Thureya. Unaelewa? Uende kuwa Thureya unavyofanya ufanye makosa, unapatia watu riski, but kuna vile unavyopeana, yani kuna advertisement. Maybe kuna mimi advert nikiziona nasema hapana, hapa kabugi Thureya bwana, lakini nakuwa na ile staha ya kusema, nakuwa mwenyewe naongea kimwili kwa sababu siwezi kujua amefikia mpaka kumweka ule mtu pale anafanya advertisement ni kwa sababu gani? Kwa sababu unajua mpaka sasa hivi Thureya bado hajajua ni mtu gani akimweka pale atamuuzia yale maveli. Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yaani sasa hivi Thureya ndio yatangaza nguo zake nje, ukaona kuwa kwenye buibui hili mabuibui haya mabuibui haya ndio yako kwa Thureya. Thureya alikuwa haeki nguo zake mitandaoni. Na labda wewe umjui vizuri Thureya, inabidi kama hivyo ulikuwa una jambo la kumwambia, ungemfuata inbox kama vile unataka wewe ufuatwe inbox, ungemfuata inbox. Alafu pale ukishamueleza akwambia mami ni hivi na hivi, alafu sasa ukaja ukaeka ile na saa. Basi mamangu Thureya ni hivi na hivi, yani ukawa unamuelekeza. Nikuulize pili, ushawahi kufanya advertisement kwa mtu?
Sijawahi.
Do you know protocol za kufanyia mtu mpaka advertisement na mtu kuapproach unafaa unajua zinafaa ziende vipi?
La.
Sasa unaona, sasa wewe umeongelea kwa nini perspective za kuwa wewe umeona kwenye mitandao ndio maana ukajibu kwenye mitandao, lakini mi ambaye nishawahi kwenda, kwa sababu mimi nikiamua hata kumuongelea Thureya sasa ni kama namfanyia advertisement, na mimi sifai kumuongelea Thureya in any way. Nikimtaja Thureya mimi kama TikToker ni tayari namuonesha kama ambaye ni kuna kitu ambacho kwake nakijua ama anafaa arekebishe hivi hivi ndio biashara yake iende, na sifai kwenda in a way that kama namuingilia zaidi. Ulivyosema sijui wananuka, wengine wanakaa kama hawajui kuoga sijui nini, na ukiangalia ni ma TikTokers maskini ndio wanaanza kujitoa, wengine riski zao wanatoa pale, kama walivyoongea, waliongea kwa hamaki kwa sababu wanajua anapata donge pale pili.
Sawa Chimami, sawa Chimami, mimi sijakataa, mimi sijakataa. Na pia Thureya aliponijibu hiyo hiyo video na mawaidha, mimi ninakwenda pale nikamwambia mimi sikufanya video kwa ubaya, na kama ona nilifanya kwa ubaya basi sorry.
Ndio, ndio,
Sawa, mimi sikufanya jeuri. Na ambao wameona hiyo video wameona comment yangu, ushaona?
ndio,
But walivyoona mimi nanyenyekea, wakaona hoo, kumbe huu mfala. Ndo wengine sasa wakabeba kifuani na kunitolea mimi video na kunitukana. Mimi sijapenda Chimami, na hakuna mtu ambaye apenda kuonekaniwa mnyonge. Na mimi sikuwa sina ulimi kuzungumza, ulimi ninao sana.
ni kweli.
Heshima kuheshimiana, mtu aniheshimu na mimi muheshimu. Hino Ramadhani, mtu akutolea video kutukana kisha kwambie huna ugomvi, ukitaka uendelee utaendelea sana. Kwani mimi naitwa sheha mume?
Ah, ni katika hamaki tu.
Ama alikuwa anitafuta maneno?
No, mimi kusema la ukweli pili, wanavyokujibu pia na wao na wewe ukajibisha majibu. Kama wewe uko ready ku settle the issue, ni ile ukatoa tu ile video ulivyoitoa, basi jamani yaishe, ili kum address only nani Thureya, kwa sababu wewe ulivyo address, nisikiza, kwa sababu ulivyo address pili, ngoja kidogo, pili kidogo, ulivyo address, uli address Thureya na uliongelea Thureya, japokuwa yale maneno labda yaliongeleka za pale ndani ndio aliwalenga wao, kama vile walivyosema umerusha mawe na njiwa iliyompata mimi njiwa wa kwanza.
Sasa ona Chimami, Chimami, one minute, one minute.
Sasa yeye aliongea kama mtu ambaye ashawahi kwenda pale kufanya nini? Kufanya advertisement. Hakuongea kwa sababu umenitaja mimi, ameongea kwa sababu maneno uliyoyasema mimi amenichoma, kwa sababu mimi ni mmoja wa wale ambao nilokwenda. So wewe ungetengeneza video to address Thureya, kwa sababu biashara ni ya Thureya, na Thureya akiamua kufunga duka wote wale watahangaika, wajue apate duka wa advertise kwa nani. Akiamua leo Thureya amesema basi mimi ulivyoniambia pili basi sawa, hao uliosema hawanifai mimi, basi niwaondoe nimlete mmoja ambaye mimi anaweza kunitangazia peke yake. Kila mtu ataanza kulia kwa Thureya aweze kujua jinsi gani ataweza kupata msaada pale ama jinsi atakavyojibadilisha. Na pia wao kina nanio, kina nanio DJ, kina nani nani, wote mimi ningependa wakifanya kama wakiona kama hivyo wasipende kudwell kwenye negativity sana.
Wasipende kuwa ndipo sasa ndo Thurayya ndo anatajwa, labda anaongelewa, ndo mkawa sasa ndo nini mnajibu mashambulizi kwa kutukana, labda ndo mnazidi kumuonesha Thurayya kambe na nyinyi pia mpo kishari. Mkiona kama hivyo ndo mnaitumia hiyo advertisement kwenda pale. Jamani, sasa ndio tuna hivi, lakini haya hizi hatuzivai, hatujazivaa. Haya njooni mzinunue hizi. Msipende kuonesha kuwa tunapenda kutukana sana kwenye biashara za mtu. Tunamtilia Thurayya nuksi. Itakuwa kila atakaye kuwa yuenda pale yuangaliwa, basi leo kutakuja mwingine mkubwa ambaye yuwapendeza, aonekane kidogo Thurayya antusikia maneno yetu. Kumbe hata maskini Thurayya yuko katika sekta ya kuangalia na atakayeniendeleza biashara yangu inunuliwe. Mimi sikulaumu wewe Pili, lakini pia wewe Pili umeendekeza influence ya kuwa wale waonekane ni kina nani wanaenda pale kwenda kufanya biashara na biashara ionekane ni kitu gani anauza. Mpaka sasa yeye anafaa itumie kama hii cloud kutangaza biashara zake ziko dukani ni zipi. Na wahimize kina BJ, msiangalie negativity, tangazeni nguo. Ameshawaletea yale macho mengi ya watu na kuangalia, sasa tangazeni biashara. Tusiendekeze maneno machafu. Ongea Pili Bishosti. Naye mengine yakupitage Pili, mengine yakupitage.
Mama, mimi sina la kusema Timamy, lakini yeye kama alivyosema ya kuwa sijui ugomvi umeuanzisha na ule ugomvi huwezi isha, ukitaka uendelee utaendelea. Sasa mimi nitaka umuite huyo paparazzi,
Nikuitie paparazi.
umwambie kwa nini anitukana, na kwenye hiyo video mimi nilizungumzia
Jamani paparazi.
na kama kutaja watu wengi nitaja wao, kama walikuwa wanautu ama kama wao walikuwa kwa watu wazima wajielewa, wangenipata mimi kwa utaratibu Timamy, wakaniambia hivi sivyo. Mimi nilikuwa niko tayari hata kuvuta video, sio shida zangu, lakini sio kunitukana shosti. Yeye ajifanya mtu mzima, lakini ni mtu mzima kishete. Mimi basi nina mdomo, tena nina mdomo sana.
Sasa unaona huko mnakotaka kwenda nyie, mimi sitaki kwenda huko. Mimi nataka kutengeneza hii biashara engwa.
Sikiza Timamy, yeye ananiambia haogopi dudu wala mende, na mimi namwambiaje, siogopi ndovu wala tembo.
Sasa nyie mnataka kwenda kiugomvi ugomvi, kumaanisha nyie tayari mlikuwa na lenu kichwa nini rohoni.
Wala mimi sina ugomvi na mtu, sina ugomvi sana, roho yangu safi kabisa, lakini huwa sipendi kuweka grudge na mtu.
Ndio pale itakuwa inaonekana kama ambaye Pili uliposema vile ni tayari mlikuwa mna mambo yenu kifuani.
Sina maneno na mtu Timamy, na sina grudge na mtu. Na huwa nikiwa ninakosana na mtu huwa nikiongea kama hivi imeisha. But si mtu aanze kukuwekea vikwazo, sijui sijui ni nini, sijui ni nini, ya kazi gani, hakuna anaelisha mwenzie.
Paparazi mbona kuja hapa jambo la kawaida tu. Paparazi.
Amshee aje, mshee aje.
Obvious watu 700 yupo hapa ndani. Paparazi tu magesti bwana. Mbona nyie
Kama yuko tumegesti, aniambie kama mimi nilimtaja nikamwambia yuanuka, ama mimi nilimtaja jina lako Timamy wewe.
Sasa wewe ukisema kama unamuita kwenye hayo mambo unafaa kwanza yeye mwenyewe ukubali.
Jamani ya mjambo. Mi Pili wana ila moja jamani, nikiona kitu kinikera na
Hizi hapa nini hizi? Zaitwaje hizi? Zaitwa Rexona. Huko nje tuna matanki ya maji. Twanuka uvundo, maana hatujui kuoga, hatujui kujipaka marashi, hatujui kutumia Rexona. Si ndio eh? Maana untupa jiwe gizani, limenipata mpaka mimi. Sijui una shida na Aunty Thurayya ama una shida na sisi tuliokuwa pale. Sijui una shida na Paparazzi, sijui una shida na Arafa wala Maya, kina Mama Lao, kina Dida, wale wote waliokuja pale. Sijui una shida na nani. Ungetaja tu. Mi naona jamani Arafa haogi. Mi naona Paparazzi haogi. Aunty Thurayya usimpe kazi yule yanuka. Maana wale wateja mimi ninaowasavu wakija dukani, sawa, wakija dukani mtu ataingia na kumwambia pima hili mwenyewe, mpaka mtu apime buibui limkae ndo atwae. Aweza pima mtu kama 10 pale, lile la 10 ndo likampendeza. Kwa hivyo wale wateja wangu pia niwasimamishe nje kwenye laini, nianze kuwanusa makwapa. Huyu anuka mavi, usiingie kwa Thurayya. Huyu anuka matako, asiingie kwa Thurayya. Huyu anuka majonde, asiingie. Wale wakunuka al-ud, wale wakunuka min al-ali, marashi, miski, ndo waingie dukani kwa Thurayya, sio? Alafu wale wateja ninaowasafu mimi tangia niwe pale, maanake mimi kila mwaka Ramadhani ikifika lazima niende kwa Thurayya Boutique kwa sababu kuko busy sana. Sijui tunaelewana. Sijui wataka kumshusha yule mwanamke hadhi yake kwa sababu sio mzungumzaji. Aunty Thurayya hajaanza biashara leo, na sio sisi ambao tuko pale saa hizi tumeanza kufanya kazi naye leo. Kuna marehemu waliokufa walifanya kazi na Thurayya tangia zamani, sisi wajuzi tu. Usituone kama sisi labda watoto wadogo vile, hatujui kuoga, hatujui kujipuliza, hatuna miaka 15 wala miaka 12. Kila mtu ni mtu mzima kivyake. Wewe ukiwa wajiona waweza paka marashi ukang'aa, pia watu wanapaka marashi wakapendeza na wakanukia. Mtu mzima gani mimi nitatoka nyumbani nanuka jasho niende dukani kwa watu nikalinukishe shombo? We una akili dada mjinga?
We una akili wewe? Mimi mwenyewe nina hela. Wanke una kitu va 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 va. Mtu mdigo huko lakini ajitia na lafudhi ya Kiswahili. Na Uswahili wani we? Una Uswahili wa nini? Hebu kaza dhuma, legeza mada huko tukuelewe. Unasema nini we? Wataka kumharibia mwanamke watu biashara kisa nini? Kisa nini alikufanya? Na naamini hata wewe ukatoka huko Arabuni kwenye kuosha vyombo, ukatoka, hata ukija kama leo na Aunty Thureya ukimuomba kazi atakupa. Aunty Thureya si dhalimu. Aunty Thureya hanaga shombovu, hana roho mbaya. Kwa hivyo wale wanaume wote wanaokuja kwa Aunty Thureya kupima suti pia wanuka mapumbu. Wasije tena kwa sababu wanuka mapumbu. Maana sio mtu mmoja, sio watu wawili, sio watu watatu. Wanuka mapumbu wasije, tuwanuse huku chini. Tujue kama wanuka ama wanuki. Dada, dada jishikilie, dada mjinga jishikilie. Jamani, Ramadhani haijakwisha. Usitake tukazungumza sana sisi. Mimi kama kuna mtu naweza mpigania kabisa na nikamzungumzia leo mpaka kesho ni yule mwanamke wangu wa Thureya. Pale ni mahali sisi tupata riziki. Ingekuwa mimi nina pesa ama Arafa ana pesa ama mwingine anaenda pale ana pesa, tungeenda tukapiga kelele mabarabarani, madukani kwa watu. Kwa nini tusikae tukapumzika kama tuna pesa? Ushamwona Abu Joe yeye akaenda akitangaza, baba baba, kanzu hii, kanzu itoka Dubai, hii kanzu itoka China. Ushamwona? Maana ana sasampa zake ati. Sisi akina pango pakavu tia mchuzi, mlala hoi, mlala hai, mlala he, ndo tuko pale tutapiga kelele ndo tupate hizo senti zetu. Ha? Mi mwaka jana nilikuwa pale, mwaka huu nilikuwa, wewe mwaka mwingine pia nadhani nilikuwa. Mbona hukusema? Mbona wasema mwaka huu? Ama kwa sababu Arafa ameingia pale? Ha? Mimi pale nilipelekwa na mtu na alinipeleka pale Nchunare. Kwa nini mtu akitaka kuja pale labda hana kitu, kwa nini nisimconnect na Aunty Thureya akazungumza naye akapata riziki yake? Kwa nini? Kwa nini wataka afanye mtu mmoja kisa nini? Ha? Ndugu yangu, pesa ndo hujalipwa za kununua abaya ama shida iko wapi? Maana mi bado sijakuelewa. Kizabizabi na mlasima na mchicha pashmina nkushinda. Una si utoe sadaka basi umnunulie mtu. Eti wengine wanuka uvundo, wengine wanuka majasho, wengine hawaogi. Ha? Kuna mtoto mdogo pale. Watu na nyumba zetu, watu na familia zetu. Wafikiri si watoto wewe. Nilikuwa siwezi nikakunyamazia kwa upuzi ulo sema, siwezi. Usitie hasad, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wachawi wengi, mdigo ajitia Mwarabu. Kila kitu vajua, vajua, vakuja, valeta, valeta. Gomba chidigo kuelewe. Usituletee sisi. Usituharibie siku zetu za mwisho mwisho. Wenyewe twaomba Mungu, hatujui tuendapi. Wewe unataka kutuletea sisi stress. Wewe si wasema una ila moja, mimi ndo nina ila 11. Alafu kama wataka tuendelee hii issue ya Thureya Boutique, tutaendelea dada. Jua litokee huku lirudi huku. Tutasema mwanzo mwisho. Yaani mimi nitazungumza mwanzo mwisho. Hatuogopi dudu wala mende. Wewe si una ila, mimi nina kidonda. Sasa tupatane. Atakayechoka atapumzika. Sijui umenielewa? Sijui tumeelewana mpaka hapo. Ah. Watu wana roho mbaya nyinyi, watu wana roho mbaya, watu wana roho chafu. Wataka umlete dada kwa ajili afanye pale, mlete. Aunty Thureya atamtwaa pia yeye. Kila mtu atapata riziki yake, kile kilichoandikwa mtu yoyote atapata. Kama riziki yangu ilikuwa nguo pale kwa Thureya, nitaipata.
Mjue hivyo. Sawa. Kwa hiyo mniache na maisha yangu yenye nachagua kuishi mimi mimi na nyinyi nyinyi. Maana hapa TikTok huwa kumbe watu wa kuchunguza tu, wewe wataka uishi vipi, wewe uko vipi, uko kila mmoja asifanye maisha yake. Ah, mama, watu siku hizi wapangiana, wewe wataka uishi hivi, wewe wataka uishi hivi.
Msione watu wanyamaza mkaona hawana ndimi za kuzungumza. Ndimi tunazo sana, sema tu tunyamaza kwa sababu hatutaki maneno, lakini ukiyaleta mbona twayapokea? Ukiyaleta twayapokea. Wala sijakataa Mrs. Sijakataa. Itwa Mrs. M ama itwa nani? Mimi mwenyewe ninanyamaza, yani ninanyamaza sijui kutoka lini. Siingii live, sifanyi nini, sifanyi nini, ninafuata maisha yangu, naangalia mambo yangu. Mambo mingi sasa hivi. Nafanya tu kitu kidogo, wewe umeona hujaridhika, nifuate uniambie, ama nitengezee hiyo video, sikatae kunitengezea video, but ongea kwa ustaarabu. Wewe ukuwa waanza kunitukana. We, ndugu yangu, njoo taratibu. Njoo taratibu, maana mimi basi nao sana huo mdomo na kutukana najua sana. Tena ukitaka kutukana naweza kutukana mpaka ukashangaa feri. Siogopi mtu yoyote, dudu wala mende, na unapotaka wewe ndio unapotaka mimi. Wala sijali. Kusemwa ndo jalia waja, ukiwa hai lazima usemwe. Mbona naogope kusemwa? Wewe hunipi uhai wala hunipi pumzi wala hunipi kula, basi uje unibabaishe. We nani wewe? We nani uje unibabaishe mimi ama uje unitishie mimi maisha? Wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu akitaka kama sasa iweza hakutoa uhai, sasa uje kunitishia mimi nani? Hebu pambana na hali yako wewe, mtu mzima. Ala. Wewe naye nakutia block sasa hivi, sitaki watu wanafiki hapa. Nakutia block sasa hivi, mwende ukafe mbele. Kila kitu paka useme wewe ulikuwa utakusemea, basi mbona husemi eh? Si pia mdomo unao. Kila mtu apate maisha yake. Kama hali yako ngumu, pambana na hali yako. Mtu hata kama ufunga mdomo lazima mtu atakutokora useme. Hata kama ufunga mdomo lazima mtu atakutokora useme. Si kila mmoja aishi maisha yake, mbona tufuatiliana? Watu wengine hivi ndo wasumbua tu basi. Labda alikuwa anatafuta mkorogo akapaka haukushika. Sasa una wivu. Akikuona yeye kiroho kipapo. Ha! Alo, cheke dereva beko na shida gani jamani? Mkorogo pia pesa. Msione watu wajipaka mikorogo mkaona ni bure. Mikorogo pia ni pesa jamani. Ajifanya Mswahili, sijui nini sijui mimi muniache kama ndivyo. Yawauma nini? Kama wewe unaona mimi Pili ninang'ara vizuri, ndio uniambie Pili wajipaka mafuta gani nikwambie. Si uniweke midomoni. Ankwenda jipaka nguo kama Mwarabu basi uyajiona yeye yeye. So ulikuwa utakaje wewe? Wewe kama wewe ulikuwa utakaje? Mkorogo pesa jamani, msione watu wajipaka wang'ara mkoona sijui vipi. Mkorogo senti. Na hatujipaki mikorogo ya 150. Twajipaka mikorogo ya maelfu. Kama ni rahisi kanunue na wewe ujipake. Shenzi. Sina roho mbaya, kama unataka ndo inbox. Pili wajitumia mafuta gani nitakwambia. Si unione ninang'ara ukanonia husda. Mikorogo iko paka ya 20K, hela yako tu. Ujikoroge paka uive. Kwa ika mbele uenda kuolewa. Watu wengine muna wivu sana. Ramadhani jamani, ndio katafute mswala unini, ukatafute nini wetwaje, ukatafute Qur'ani usoma, fanya nini hapa kwenye live yangu? Hasidi na wewe mwingine ulokosa maisha.
Mimi huwa nanyamaza, lakini mkinichokora ama mtu akinianza, sijui kunyamaza. Naweza nikasema mpaka kesho, wala sijali mimi. Na mimi sikufanya ile video kwa sababu ya nia mbaya, wala sikufanya video kwa sababu ya roho mbaya kuwa mtu wapata. Niliongea video kwa sababu ya fact. Basi kama alikuwa unakosea, mwenye duka anisamee, lakini si wewe mtu kama wewe uje unitolee video tu unitukane tukane, nikunyamazie. Heshima kuheshimiana, ukitaka kuheshimu utakuheshimu, lakini kama hutaki tuenda nalo hivyo hivyo. Mdomo uno mdomo ndio ulianza kutoka ndo ukaja mwili. Na huwa siogopi mtu isipokuwa Allah peke yake, maanake ndio wanipa pumzi. Mtu mwingine zi. Ati waje kunitolea mimi video wanitukana, una matusi wewe? Mimi ndo nina matusi, naweza kukutukana wewe na ukoo wako mzima. Na kama kusema mwanuka, hakuna mwanadamu ambaye hanuki jamani. Mimi mwenyewe nisipooga nanuka jasho. Wewe nani uje uambie mtu anuka ukasirike? Hakuna mwanadamu ambaye hanuki kwapa, kila mmoja wewe anuka kwapa. Kwa hiyo kama wewe ulikasirika, maana uliambiwa wanuka kwapa na hukutajwa, hiyo yako mimi wala hainijalishi. Hiyo basi yako, mimi hata sijali, hainijalishi hiyo mimi. Sio shida zangu wala. Mimi sikutaja mtu, niliongea kitu fact. Nilitaja tu mwenye duka. Sio kama mwenye duka aliona hii kitu mimi haijanipendeza angenifuata akanambia. Ama vile ambavyo anijibu na nini, mimi ninakwenda pale nika comment. Mimi siku nini na ubaya. But kama ona ni ubaya, sorry. Sio issue ilikuwa imeisha. Ilikuwa ya nini muungane mtengeze video? Hamu nikome. Watu wazima vishete. Mulokosa aibu, wala haya hamujui. Kila mtu apambane na hali yake. He. Kila mtu apambane na hali yake. Kama mtu ana ndaa aseme atumiwe iftari. Kila mtu apambane na hali yake jamani, maisha magumu, maisha si ya kutafutana. Wewe ukwenda toa video kabisa, wazungumza, he, ukitaka ino issue iendelee. Mimi nitete na wewe kazi gani? Nitete na wewe kazi gani? Twashare mboro mimi na wewe paka tutete. Sitaki nikazungumza mengi Ramadhani, inaomba muniache. Kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu ana maisha yake. Twajua na TikTok, tuachane ni TikTok. Kama waona hichi kitu kinkukera, mfate mwenye amfanyie hicho kitu mwambie. Si mambo kwa eti basi wewe waenda kumtengezea mtu video waanza kumchamba kumchamba. Nilimchamba nani mimi? Mimi sikuchamba mtu, niliongea kitu ambacho ni kweli. Sasa kama wewe unaibeba kifuani wewe, lakini mimi niliongea kitu ambacho ni kweli. Na niliongea na mwenye duka, sikuongea na nyinyi ambao mwafanya nini? Video mkiposti, niliongea na mwenye duka. Mwenye duka alikuwa na right ya kunijibu mimi. Mbona wafanya hivi hivi vibaya? Wewe kama nani waja kunijibu mimi? Wewe kama nani? Wewe ni nani hasa? Mimi sijakubali jamani kama ninafanya makosa. Sijakataa kama mimi ninafanya makosa. Sawa, ninafanya makosa. Sawa? But kuna ile mtu Wafanya makosa wamfuata wamwambia hivi makosa. Na mimi nilipoona video ya Thureya namfuata nikamwomba msamaha kwa comment section. Kama wenye wameona wameona. But sasa mbona mtu akutolea video akikutukana? Mimi nilitukana mtu kwenye video yangu? Sikutukana mtu. Please, heshima ni kitu cha muhimu, hakinunuliwi dukani. Ukimheshimu mwenzako na wewe utaheshimiwa. Mimi sipendi mambo na kutukanana, lakini ukinianza mimi nitamalizia. Napenda sana. Huwa napenda sana hivyo mimi. Sawa, mimi nilifanya makosa, nilifanya video bila kumfuata. Sawa, nilifanya makosa. Lakini mbona mimi ninakwenda omba msamaha kwenye comment section, lakini mtu anitengeze video anitukane? Kwa nini? Kwa nini uje unitengeze video unitukane? Mimi nilitukana mtu? Sikutukana mtu. Sikutukana mtu, mimi niliongea na ustaarabu. Sikutukana mtu. Na pia kuna wengine walikuwa hawajui duka la Thureya, wakaenda. Sasa mbona wewe uje unitengeze video unitukane? Ho, sijui umnafiki, sijui waharibia biashara mtu, sijui nini. Mbona yeye mwenyewe asiongee? Mbona asitoe video akazungumza akateta? Jamani, heshima hainunuliwi dukani. Heshima ni kitu ambacho chatoka mwilini na chatoka rohoni. Mheshimu mwenzako, mwenzako akuheshimu. Lakini ukiwa wewe huna heshima na mwenzako, mimi pia siwezi kuheshimu. Wewe ni dadangu na wewe ni mtu mkubwa, mimi sikufiki. Lakini ukijiheshimu wewe, mimi pia nitakuheshimu. Lakini kama heshima hujiheshimu wala heshima hunipi, mimi pia sitakupa heshima. Unapotaka nataka. Na kama ulivyosema kwenye video yako, ukitaka ugomvi uendelee, utaendelea mpaka mwaka ujao. Maana mimi hivi ndio napenda.